E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC inaendelea. Tulishuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya JKT ukitamatika kwa sare ya bila kufungana juzi katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, licha ya ubovu wa pichi, lakini mchezo utamatika kwa kila timu kugawana alama moja moja. Leo Young Africans anashuka dimbani dhidi ya Coastal Union katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 12 jioni. Yanga leo anafanya mabadiliko makubwa ndani ya kikosi chake kuelekea katika mchezo huo. Nyota ambaye alikosekana kwa muda mrefu Pacome Zouzoua ambaye alikosekana katika michezo mingi ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia alikosekana katika michezo ya mikondo yote miwili ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Aliumia katika mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo uliotamatika kwa Yanga kupoteza kwa bao 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Pacome Zouzoua leo yupo kikosini na amethibitisha kuwa atacheza na yuko imara kwa ajili ya kuwavaa Coastal Union licha ya kukosekana kwa kipindi kirefu, hivyo karejea, yuko fiti kwa ajili ya mchezo huo. Pacome Zouzoua ambaye amekuwa nje kwa takribani zaidi ya mwezi mmoja, leo yupo kikosini na amethibitisha hilo na kusema kwamba tayari amepona, yupo vizuri na yupo timamu kweli kweli, na ana hamu ya kuwapa furaha wananchi, ana hamu ya kuwapa furaha wana Dar es Salaam Young Africa. Amekosekana kwa kipindi kirefu uwanjani, hivyo leo anahitaji zaidi mchezo huu na pointi tatu muhimu zinahitajika kwa Dar es Salaam Young Africa ili iweze kuweka mazingira sawa ya kutoa ubingwa wa tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Alinukuliwa kocha Miguel Gamondi jana akisema licha ya ubovu wa uwanja waliocheza mechi yao dhidi ya JKT pale Meja Jenerali Isamuhyo na kupoteza alama mbili katika uwanja huo, amesema leo wamejipanga kweli kweli kwa wavaa Coastal Union na leo wanacheza katika pichi nzuri ya Azam Complex pale Chamazi, hivyo wachezaji watacheza wakiwa na morali mzuri, lakini pia na mbinu zake zote ambazo atazifanya katika mchezo huo zitaonekana kwa sababu pichi ni bora na mpira utatembea. Young Africans dhidi ya Coastal Union kuanzia majira ya saa 12, Yanga wakihitaji alama tatu muhimu ili kuweka mazingira sawa ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Nini maoni yako juu ya ujio wa Pacome Zouzoua baada ya kukosekana kwa muda mrefu kutumikia kikosi cha wananchi? Leo anarejea na atakuwa mmoja wapo wa wachezaji ambao wataanza katika kikosi cha leo dhidi ya Coastal Union katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.